Hii ni madini.com. Picha linaanza.
Tunaanza na Edward Snowden. Kama umeshasikia stori zake hapo utaongeza kitu zaidi. Kama ndio unamsikia hapa kwa mara ya kwanza, utaenjoy full movie la huyu jamaa. Kiufupi, huyu jamaa ndiye aliyevujisha moja kati ya stori kubwa zaidi duniani iliyoamsha dunia kwamba Marekani inafuatilia na kudukua mawasiliano ya kila mtu kinyume na katiba. Na kutokana na usnichi huo alofanya, kwa sasa anaishi Urusi ambayo imempa hifadhi. Nini kilitokea? Nini kinaendelea? Alianzaje hadi kuvujisha siri? Picha linaanza. Mshikaji alikuwa chumbani na manzi yake, mchumba wake wa tangu kitambo, Lindsay Mills, aliyekuwa anajiandaa kwenda na mashosti zake kula bata la weekend, bila kujua mwenzake kichwani alipanga tukio ambalo lingebadili kila kitu kwenye maisha yao. Akamwambia, ukirudi unaweza usinikute. Sidhani kama bidada alielewa hapa muuni alichomwambia. Kama umemzoea mtu, siku akiwa hana mizuka au mudi yake ipo tofauti, lazima utamgundua. Kwa siku kadhaa Lindsay anasema, nilimwangalia tu kwa sababu hatukuwa sawa. Mahusiano yao yalikuwa na tatizo ambalo yeye binafsi hakuwa analijua. Walienda visiwa vya Hawaii kula bata, lakini jamaa bado akawa hayupo kabisa kwenye mudi. Ndugu yenu hapa alikuwa anapanga kuivujisha clip. Wakati anaambiwa ukirudi unaweza usinikute, hakuwa anaelewa kwamba maisha yao yatabadilika sana na kwamba watakapokutana tena na huyu mwanaume wake atakuwa the Edward Snowden, mwamba ambaye anahusika na kuvujisha siri nzito kuwahi kuvuja kwenye historia ya Marekani. Edward aliamua kujitoa muhanga kuonyesha raia wa Marekani na dunia kilichokuwa kikifanywa na serikali ya Marekani kinyume cha sheria za dunia pamoja na demokrasia wanayohubiri sana. Alipoulizwa kwenye mmoja ya interview zake kwa nini hakumwambia mwanamke aliyeishi naye kwa miaka yote, akajibu, mimi nilikuwa najua naingia kwenye nini na nilijua maisha yangu yatakuwa yameisha baada ya kutoa siri hizi. Lakini Lindsay hakuyajua wala kuyataka haya. Nilitaka kumpa nafasi ya kuendelea na maisha yake hata baada ya mimi. Ningemwambia ningemfanya mshiriki wa makosa yangu na FBI wangemfunga yeye badala ya mimi, au wangemtumia yeye kunifikia mimi, na hiyo haikuwa sawa kwa mtoto wa watu. Niliona bora ambavyo hakuwa anajua chochote. Unaonaje uamuzi huu wa brother? Ni mwanaume wa daa ama tuseme mwanaume wa kweli? Forget about that. Jina Edward Snowden ni mshikaji tu, alikuwa na miaka 27 alipoamua kuvujisha siri za serikali ya Marekani kwamba inadukua, kuchunguza na kupeleleza mawasiliano ya wananchi wake pamoja na watu wa nchi zingine ambazo zilikuwa rafiki au adui wa Marekani. Kwa Kiingereza inaitwa Global Surveillance, iliyokuwa inaendeshwa na NSA ya National Security Agency na CIA Counter Investigation Agency. Hivyo Snowden anasema serikali ya Marekani inawapeleleza raia wake pamoja na wa mataifa mengine na kutoa ushahidi wa nyaraka za siri zilizothibitisha madai yake. Hakuna namba kamili, lakini inasemekana Edward Snowden alichukua na kuvujisha 1.7 milioni za nyaraka zenye siri nzito za serikali ya Marekani. Ili kuelewa freshi, kwanza nikuelezee issue yenyewe inachomaanisha. Nchi zote zilizoendelea duniani, yani developed countries, zina uwezo wa kudukua mawasiliano ya watu. Uwepo wa satellite na kuongezeka ama kukua kwa teknolojia kwa kasi ajabu kumerahisisha hayo. Hivyo nchi kama Marekani, Canada, Urusi, Uingereza na Ufaransa zina uwezo wa kufanya hivyo na zinafanya ili kulinda usalama wa nchi zao na kuhakikisha matukio ya kijasusi na kijambazi yanathibitiwa kabla hayajatokea. Zamani hii teknolojia ilikuwa inatumika kudukua mawasiliano ya watu ambao walikuwa wanahisiwa na serikali kuwa threat au wana uwezo wa kujihusisha na matukio ya kijasusi, yani watu hatari, lakini sio wananchi wa kawaida. Tunaposema kudukua mawasiliano inamaanisha kuanzia phone calls, messages, emails, social accounts na kila kitu unachokifanya kwenye simu yako ama kompyuta yako, wana uwezo wa kukiona na kukichukua bila wewe kujua, especially kwenye smartphones na smart computers. Edward anasema they can turn your phone to spy on you. That mic on your phone can be listening device. Yani unaweza kuigeuza simu yako ama kompyuta yako kuwa kifaa cha kuzungumza. Wanasikia kila kitu kinachoendelea na kila unachokifanya. Au kamera ya simu yako inaweza ikawa inapiga picha au kuchukua video bila hata wewe kujua wala kuiaccess. Anasema unaweza ukawa utumii, mfano umeweka simu mezani, lakini simu ikatuma ama kupokea data na kufanya vitu ambavyo hata huwezi kujua.
Picha linaendelea.
Kama hujui kwamba simu ikiwa on inaongea na kutuma taarifa nyingi sana bila hata wewe kuigusa wala kujua. Ndio maana hata usipotumia simu lazima chaji itapungua. Ili iwe on inahitaji some updates kutoka kwa waongozaji. Sasa NSA wakatumia mwanya huo kudukua mawasiliano ya watu kadhaa wanaowaita potential target. Na ndio maana Osama bin Laden hakuwa anamiliki simu ya mkononi wala kompyuta tangu miaka ya 98, sababu aliwahi kudukua mawasiliano yake na kidogo amdake. Inasemekana wakati wa matukio ya 9/11 kulipuliwa kwa majengo ya Marekani, Osama alikuwa yuko Afghanistan milimani huko ndani ndani, asingeweza kucoordinate tukio kubwa la aina lile. Ndio maana kuna story mingi kuhusu nani muhusika, though official statement muhusika ni Osama. Sasa baada ya matukio ya 9/11, pressure ilikuwa kubwa juu ya kutafuta sababu ya kwa nini hili lilitokea bila ya wao kujua. Na baada ya vifo vingi kutokea kwenye ile mlipuko, viongozi na aliyekuwa rais wa kipindi kile George W. Bush akahoji, ilikuwaje watu wanaingia na kulipua nchi tajiri na yenye nguvu kuliko zote duniani? Swali likaja, ina maana hawa majasusi na Osama hawakuwa wanawasiliana? Mbona mitambo yao ilishindwa kuhisi wala kugundua mapema tukio hili? Maswali na lawama zikawa nyingi. Mwisho ukafikiwa mwafaka itengeneze teknolojia itaweza kuchunguza na kumdukua kila mtu popote duniani. So surveillance become for everybody na sio kwa wale wahusika wabaya tu.
Hii ni madini.com.
Kuanzia mwaka 2002 the NSA na CIA wakishirikiana na makampuni kama Google, Facebook, Yahoo na Microsoft wakaanza kuanzisha programu hii, na makampuni hayo ni baadhi kati ya waliotumia kucollect data za watu duniani kote. Mind you, hapa tunazungumzia personal data na lile privacy policy ambayo iko kwenye katiba haiwaruhusu kufanya hivyo. So walikuwa wanavunja sheria na kukiuka haki za binadamu. More importantly, walikuwa wanawanyima watu haki ya kuwa na siri na personal space, yani privacy. Watu wakaanza kuchunguzwa bila hata wao wenyewe kujua. Edward anasema tunaishi kipindi ambacho watoto wetu watayakuta na kuyajua makosa yetu ya ndani sana tuliyowahi kuyafanya. Sio kwa sababu sisi tunapenda kukumbuka, ila ni kwa sababu haturuhusiwi kusahau. Sijui hata kama mmeelewa hii nukuu. Sasa huyu Edward Joseph Snowden ni nani? Ni mshikaji wa miaka 36, anatokea familia ya serikalini. Yaani kuanzia babu hadi wazazi wake wote wapo serikalini. Kiufupi kilichotokea ni mbuzi wa Mama Bakari amekula mazao ya Mama Bakari. Kesi ya kunyumba. Kwa sasa brother yenu anaishi Moscow, Russia, alikopewa uhamisho baada ya kuanza kusakwa na taifa tajiri kuliko wote duniani lililomlea akalisnitch. Stori yake ya kutoroka utaipenda.
Picha linaendelea.
Edward alizaliwa Elizabeth City, North Carolina, USA. Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto kadhaa, na hii familia ilikuwa ya watumishi wa umma ya Marekani. Babu yake upande wa mama alikuwa polisi wa majini, yani Coast Guard. Baadaye akapandishwa cheo na kwenda kufanya kazi Pentagon baada ya tukio la 9/11. Babake mzazi Ronnie Joseph Snowden pia alikuwa ni askari wa majini, yani Coast Guard. Mamake alikuwa ni karani wa mahakama ya mkoa kwenye jiji la Maryland, na dadake mkubwa Jessica ni mwanasheria huko Washington DC. Anasema hata yeye alijua ataishia serikalini tu na kuwa mtumishi wa umma kama familia yake. Kitu cha ajabu kuhusu yeye, akiwa mtoto alikuwa na akili sana. Alishapata ufaulu wa alama zaidi ya 145 kwenye mitihani ya kupima IQ, yani intelligent quotients, mara mbili tofauti. Testi za IQ zinapangwa hivi. Daraja la juu kabisa ya kipimo cha IQ wanaitwa extraordinary genius, wanaanzia 160 mpaka 175. Wanaofuata wanaitwa genius kuanzia 145 mpaka 159. Hapa alikuwepo Snowden. Sasa wanaofuata ni 130 mpaka 144 wanaitwa gifted, na chini kabisa 115 mpaka 129 ambao ni above average. Baada ya hapo tunabakia sisi wengine ambao zinatutosha kula na kuvuka barabara. Hata hivyo alishindwa kumaliza high school sababu familia yake ilihama na kuhamia Fort Meigs, Maryland. Hakwenda shule kwa almost miezi 9. Mwisho akaamua kuachana nayo. Akaenda kufanya mitihani ya board Marekani wanaita GED test, akafaulu. Akajiunga na chuo kidogo cha kompyuta kilichoitwa Anne Arundel Community College, huku kwetu ni kama Amazon au Datastar College. Hivi sio vyuo vikuu. Kwa hiyo Snowden hakuwahi kupata degree.
Ila alipata advanced diploma kwenye masuala ya kompyuta. Baadaye akajiunga na chuo cha Liverpool kwenye online courses za postgraduate ambayo ni sawa na masters degree. Mwaka 2011 alimaliza, although baada ya hii skendo wakamkana. Chuo cha Liverpool alisema alisoma lakini hakuwa attentive wala hakuwa muhudhuriaji kwenye hiyo online course, hivyo hakuhitimu. Akajifunza Kichina na Kijapan just for fun, na sababu alipenda culture ya Asia. Akiwa na miaka 20 aliamua kujiunga na jeshi la Marekani, na kilicho inspire ilikuwa ile vita 2004 kati ya Marekani na Iraq. Akapewa nafasi ya kujiunga na kikosi maalum, yani Special Forces, lakini akashindwa sababu alivunjika miguu yote miwili, hivyo akarudishwa nyumbani. Pia alikuwa mvivu sana. Bosi wake alisema he was just lazy and unfit. Alirudi home na kuanza kazi ya ulinzi kwenye moja ya science center za chuo kikuu cha Maryland iliyokuwa inadhaminiwa na NSA. Alifanya kazi hiyo kwa muda wa miezi 6. Sasa alipataje kazi na akavujisha siri? Twenzetu.
Picha linaendelea.
2006 Snowden alihudhuria Job Fair, yani maonyesho ya ajira zilizohusiana na teknolojia na intelijensia. Akapata kazi CIA na walimpanga kwenye kitengo cha Global Communication Division, yani mawasiliano ya duniani, na ofisi yake ilikuwa kwenye makao makuu ya CIA Langley, Virginia. Alifanya kazi kwa ufanisi mkubwa, na kwa sababu alijua kuzichezea sana kompyuta, yeye mwenyewe alijiita mchawi wa kompyuta, yani computer wizard. Mabosi wa CIA wakampenda kutokana na ufanisi wake, wakaamua kumpeleka shule ya siri ya utaalamu wa teknolojia, yani Secret School of Technology, ambako alipewa mafunzo kwa miezi 6 na kazi yake ilikuwa kusoma tu. Alikaa hotelini kwa muda wote huo. Mwaka 2007 mwanzoni akapewa posti yake ya kwanza baada ya kumaliza mafunzo yake, na akapangiwa kwenda Geneva, Uswisi, kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Hapa alichomekwa kama spy, lakini kazi yake ya kuzugia ilikuwa kumaintain computer network system za UN. Lakini aliambiwa aangalie interest za CIA na Marekani, sababu sasa alishakuwa cyber security expert, yani mtaalamu wa mambo ya ulinzi wa kimtandao. Akapewa passport ya kibalozi na kuishi kama balozi huko Uswisi. Alipangiwa nyumba yenye vyumba 4 karibu na mto Geneva. Alikuwa anapokea mshahara wa dola 200,000 kwa mwaka, ambayo ni kama milioni 460 hivi za Kitanzania. Yaani kwa mwezi alikuwa anapokea dola 16,000 hivi, kama milioni 30 na ushenzi. Mapicha picha yalianza mwaka 2009 Snowden alipoamua kujiuzuru na kutoka CIA bila sababu inayojulikana au yenye uhakika. Na mwaka huo huo akapata kazi as a contractee wa kampuni ya Dell iliyoshirikiana na NSA. Contractee ni mtu ambaye anapewa kusimamia michongo ya project za kampuni husika. NSA waliwapa Dell tenda kumanage computer system zao, na kampuni ya Dell wakampeleka Snowden kwenye moja ya base za NSA huko Japan inayoitwa Yokota Air Base kwenye mji wa Tokyo. Na kazi yake ilikuwa kuelekeza maafisa wa juu wa Marekani jinsi ya kujikinga na wadukuzi wa Kichina. Nadhani umeanza kuona uwezo wa jamaa. Alifanya kazi hapo kwa miaka 4, akapanda vyeo kutoka kuwa msimamizi mpaka cyber strategist, yani akawa msimamizi ama mtaalamu wa ishu hizo za ulinzi wa kimitandao, an expert on cyber counter intelligence. Baadaye alirudi nyumbani kwao Maryland baada ya hiyo miaka 4 kama likizo, huku akiendelea kufanyia kazi Dell na NSA. Inasemekana katika dokumenti zote alizozitoa 50,000 mpaka 200,000 alizikopi akiwa anafanya kazi hapa Dell. Mwaka 2012 Dell walimhamishia Snowden kwenye visiwa vya Hawaii kama kiongozi msimamizi wa intelijensia na teknolojia kwenye ofisi ya NSA na wabia wake. Mpaka alipoacha kazi mwaka 2013 alikuwa amefanya kazi kwa miezi 15 Hawaii, na miezi 3 kati ya hiyo aliteuliwa na Dell wenyewe kufanya kazi na kampuni ya kujitegemea lakini yenye mahusiano makubwa na NSA, yani private contractors, iliyoitwa Booz Allen. Kazi yake kuu hapa ilikuwa kutafuta njia mpya za kudukua maongezi ya simu na matumizi ya internet duniani. Msala ulianzaje?
Picha linaendelea.